With him.
Anza na yeye.
Ask him to restart you.
Muombe yeye kwanza,
Ask him to restart your move.
Mwambie yeye
Don't move alone.
Usitembee peke yako.
He says, without me, you cannot do anything.
Anasema, bila mimi huwezi kufanya lolote.
So if you want to do anything, start with me first.
Kwa hiyo ukitaka kufanya lolote, Anza na mimi kwanza.
Ask me to be there.
Niambie mimi niwe hapo na wewe.
Listen to me, you people.
Nisikilize mimi watu wangu.
Some people are looking outside.
Watu wengine wanaangalia nje.
Some people are sleeping.
Watu wengine wanalala.
Some people, their minds,
Watu wengine akili zao haziko hapa.
they are not here. They are at home.
Ziko nyumbani.
I'm not speaking to you.
Siongei na wewe.
I'm speaking to somebody who God has prepared something for him.
Naongea na mtu ambaye Mungu ameandaa kitu kwa ajili yake.
Because he always says, I prepare the table for you.
Kwa sababu kila siku anasema, naandaa meza kwa ajili yako.
So there are people here.
Kwa hiyo kuna watu hapa.
The banquet is ready.
Meza iko tayari.
The meal is ready.
Chakula kiko tayari.
Drinks are ready.
Vinywaji viko tayari.
The celebration is ready.
Sherehe iko tayari.
Ready, ready, ready.
Tayari, tayari, tayari.
And they know.
Na wao wanajua.
They know.
Wanajua.
Because they have been prepared.
Kwa sababu wameandaliwa.
There is a lot of preparation.
Kuna maandalizi mengi hapa.
And they have done a lot of preparation.
Na wamefanya maandalizi makubwa.
So they are not here by mistake.
Kwa hiyo hawako hapa tu makosa.
They are here for an assignment.
Wako hapa kwa ajili ya
They know and they believe.
Wanajua na wanaamini.
My assignment